Viongozi wetu wa TEMESA, mfano kama hizo hoja ambazo umeziongea kwa Kigamboni, ni watu wengi sana wanapenda kukaa Kigamboni, ni watu wengi sana wanapenda kuwekeza Kigamboni. Mfano mimi sikai Kigamboni, lakini nimewekeza Kigamboni. Nafika saa 11 lakini unakuta vivuko vina changamoto. Umetuletea hoja sisi wananchi wa Kigamboni, lakini swali, utekelezaji na ufuatiliaji wako wa hizi hoja ambazo umetuletea unaanza lini? Na je, utawasaidiaje wafanyakazi wa TEMESA kuwashika mkono ili kutekeleza hicho? Mfano, nimependa sana hiyo shule ya private sector kwa sababu ni kweli sio muda wote serikali inaweza ikafanya kila kitu. Kwa kuwa sio muda wote serikali inaweza kufanya kila kitu, tumeona Bakhresa ametuletea kivuko kidogo, lakini mtu kama Bakhresa akipewa nguvu, akiwezeshwa, anaweza akaleta kivuko kikubwa zaidi ambacho hicho kivuko mimi kama mwananchi ambaye sikai Kigamboni au naikaa Kigamboni, nikifika hapa muda wote naweza nikavuka. Kivuko kinaweza kawa cha watu 10 au 20 au 50, lakini mtu anaweza kavuka. Je, utekelezaji, implementation ya hii changamoto yetu inaanza lini?
Nalipia tena choo. Sasa sijui hili limekaaje, kwa sababu mimi nishalipia, nimeingia humu ndani nasubiria. Wakati nasubiria nataka kwenda haja, sina hiyo 200 nyingine tena kwenda kulipia. Sijui TAMESA wanatusaidiaje kwenye hili.
Na pengine kisika kuna subiria wala ungeenda zako kwenda sehemu nyingine huko.
Yes, sijui kama.
Si ndio? Si logic. Ni logic pia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tulianza utaratibu huu baada ya kivuko chetu kimoja kwenda service. Sasa mpaka leo bado tunaye. Lakini tumeona huduma anazozitoa wananchi wengi wanapenda na wanazikimbilia sana. Sasa swali langu la msingi, kwa sababu mimi ni serikali na hii TEMESA ipo ndani ya Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo maana yake kuna mkuu wa mkoa, alafu kuna waziri mwenye wizara, alafu kuna mambo mengineyo. Sasa tunachokuja kushauri sisi kama, mimi kama mkuu wa mkoa, kwamba kama private sector hapa tunaiona kabisa inafanya kazi. Kama sisi tulikuwa tunapata shilingi 100 na kivuko chetu labda hakifanyi kazi vizuri, kwa nini tusiende kwenye utaratibu wa mimi nipate 60 au mimi nipate 40? Huyu mwekezaji tumuencourage naye apate 60 ili mimi nisizungumzie tena services za vivuko wala nisizungumzie diesel za vivuko, mimi nianze tu kupata gawio kutokana na infrastructure zangu. Kwa hiyo maana yake hawa sasa wanatakiwa kurudi chumbani wakaangalie vizuri mikataba, wakaangalie je, wakimuita huyo private sector akaweka shughuli zake hapa na tukaimprove vizuri hizo shughuli, je, kuna tatizo? Kwa hiyo leo kilichopo ni kwamba serikali inamlipa private sector kwa sababu alileta huduma baada ya kivuko chetu kuondoka. Sasa tunahitaji private sector imlipe serikali kwa sababu ya kumencourage aweke miundombinu yake kwenye miundombinu ya serikali. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba baada ya kutoka hapa huyu bwana anatakiwa niandikie mimi barua kunieleza kilichopo, lakini zaidi mimi nifanye mawasiliano na mheshimiwa waziri kumshauri waziri kuhusiana na namna ambavyo tunaona na namna wananchi wanavyoona, alafu baada ya hapo iende kwenye implementation. Lakini as of now bado kuna vitu ambavyo vinaendelea. Muda sio mrefu pia private sector watakuwepo pale, watajenga launch yao ili wananchi pia waanze kudecide wanakimbilia huku au wanakimbilia huku kwa makubaliano ya awali. Tukipractice hiyo tukikuta ina work, maana yake tunakwenda kutuongeza mkataba vizuri ili wananchi muweze kufurahia huduma ambazo ziko hapa. Lakini jambo jingine, huduma hizi tunazihitaji zifanyike masaa 24. Haiwezekani hapa ikawa ni masaa 12, masaa 9 au masaa 8. Tunahitaji masaa 24. Watu wako upande huu, watu wako upande huu, wavuke hapa bila kikwazo kwa masaa 24. Sasa hilo nalo tunahitaji mjadala mzuri wa kukaa na hiyo private sector ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa sababu hii njia pamoja na kule darajani zinasubiri kuja kuingia hapa. Mizigo iliyoko kule nje, wale watu wa meli wanasema mimi nimekuja kuleta mzigo, sijaja kusubiri. Sasa kama mnanisubirisha hapa kila siku ya Mungu nitahitaji unilipe shilingi kadhaa. Kwa hiyo hiyo nguo na hii nguo yangu niliyovaa baada ya kuuzwa shilingi 20,000 ikifika hapa inaanza kupanda bei mpaka ije mzigo upakuliwe imeshafika 100,000. Ndio maana Mheshimiwa Rais akasema kwa pesa zangu na za pesa za kodi za Watanzania sitaweza kuboresha hayo madude yote. Tuite mkono private sector wenye uzoefu wa kuendesha bandari, tuungane nao, tushikamane nao ili tuimprove. Meli ikifika hapa ikae angalau basi siku tatu, siku ya nne imemaliza kushusha mzigo wake. Ile nguo ambayo ilikuwa inapanda na kupandia hapa kwa sababu ya kupaki sasa isiwe kwa namna hiyo. Kijiografia, wananchi wanaoishi Kigamboni hawajaenda kuishi kwa ajili ya starehe. Kijiografia. Kwa mantiki hiyo, Treatment inayopaswa kufanyika kwa wananchi wanao cross, wanaovuka kwenda upande wa pili wa wilaya inapaswa kuwa nzuri, kwa sababu hawajataka kwenda kuishi Kigamboni kwa starehe. Na ndio maana tuna daraja na tuna kivuko. Lakini kwa lugha nyepesi, akipita kivuko lazima alipe na akipita darajani lazima alipe. Lakini wananchi ambao kwa lugha nyepesi naweza nikasema wanastahili pongezi kubwa sana, kwa sababu hawajaonesha migomo ya aina yoyote katika kulipa kwa serikali yao. Lakini malalamiko yao ni huduma zinazotolewa hapa TEMESA. Wakiingia hapa kwenye mabanda yetu haya yako vile vile tangu miaka yote.